Vinachipuka, vinatoka kwa makaburi, vinatoka kwa makaburi, vinatoka kule vilikamatwa kwa jina la Yesu, vinaachiliwa. Vipawa, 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 huduma zinaachiliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Amini Mungu, hali ambayo umepitia kwa muda mrefu hautapitia hali tena, hautaipitia. Milango inafunguka, uchawi unaondoka. Na kama wewe ni mgonjwa, songa tu hapa mbele, Mungu atakutembelea. Unajua uko na huduma, songa mbele, Mungu ataongea na wewe. Hali ambayo umepitia ni Mungu mwenyewe ataiondoa. Kuna watu Mungu anataka kutumia, na Mungu anaongea kuhusu watumishi wake. I hear the voice of God. I hear the voice of God. Nasikia sauti ya Mungu. The voice of God. The voice of God. Kuna sauti ya Mungu kwa nyumba. Nataka uamini Mungu. Hata uko hapo nyuma, nataka uamini Mungu. Sababu nasikia sauti ya Mungu. Nasikia kitu Mungu anaenda kufanya ambacho kitabadilisha hatima ya mtu, itabadilishwa na Mungu. Hali umeipitia kwa muda mrefu, God is going to change that situation forever. Haitarudi kwa maisha yako tena. Nataka uambie Mungu chenye unataka. Ambie Mungu chenye akufanyie. Wewe uko hapa mbele, ambia Mungu chenye unataka akufanyie. Mungu ako hapa. Mungu ako hapa. Hiyo ministry itaenda kuchipuka, hautaamini. And from tonight, Mungu ataanza kuongea na wewe. Utaanza kusikia sauti ya Mungu. Utaanza kusikia the voice of God. Irudi tena. Sauti ya Mungu naita tena ikuje kwako. Irudi kwako tena. Irudi tena kwako. Yeah, in the name of Jesus. Yes.
Jesus. In the name of Jesus. Baba, ninaachilia neema mpya, naachilia roho mpya na nguvu mpya. Asante kwa sababu ya Didas. Naomba neema mpya, pe neema mpya, pe roho mpya. Bwana, huduma ikachipuke kwa njia ambazo hataelewa, kwa njia ambazo itabaki tu kama tu historia kwake Bwana, ukamuinue kwa kiwango kikuu, kwa kiwango kikubwa Bwana. In the name of Jesus. Thank you Lord. Naomba huduma hii ifunguke Bwana. In the name of Jesus. Ninaomba huduma hii ifunguke Bwana, ukaichipue kwa kiwango kikubwa katika jina la Yesu. And from now I release a new strength. Inakemea magonjwa, inakemea madhabahu, inakemea nguvu za giza, inakemea maroho za kumwita huyu dada usiku na mchana. Huduma iliyoko ndani mwake Bwana, natangaza from now ipate nguvu mpya. Yes, Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Roho wa unabii shuka kwake, hicho kipawa kichipuke, neema hiyo ishuke, hicho kipawa in the name of Jesus, hiyo huduma ipate nguvu mpya, na itoa kule ilizikwa, na itoa kule inazuiliwa. Receive anointing. Receive anointing. Pokea mafuta, pokea mafuta ya Bwana, mafuta ya Roho Mtakatifu, pokea mafuta katika jina la Yesu. In the name of Jesus, let your power, my Father, come upon. Inaachilia nguvu zako juu ya huyu dada Bwana, natangaza nguvu mpya. Ile huduma iko ndani mwake Bwana, ninaomba ukainue huduma hii ikutumikie kwa kiwango kikubwa. Huduma ya unabii, kipawa cha unabii, neema ya unabii, mafuta yako Bwana ikuje juu yake Bwana, katika jina la Yesu. Mafuta ya unabii ije juu yake Bwana, kuanzia now. Oh, neema iongezeke. Thank you Holy Spirit. Mbingu zifunguke. The name of Jesus. Naomba huduma hiyo ifunguke. Natangaza Bwana neema mpya. Nimeondoa vikwazo vyote huko. Now inafungua anga yake. Huu Roho Mtakatifu kuja juu yake. Mafuta ya Roho Mtakatifu. Sasa kwa huduma. Now I experience that one. Name of Jesus. Baba, natangaza in the name of Jesus neema mpya, mafuta ya Roho Mtakatifu na nguvu zako na roho mpya kwake utaka. From now huduma hiyo ichipuke na ifunguke. Yes Lord. Yes Lord. Yes Father. Mtumie jinsi upendavyo. Ninaomba kile kinachomzuia na kumkwaza. I command this spirit now. Out of my life. Out of my life. Out of my life. Natangaza mbingu yake ifunguke. Vikwazo viondoke. Na Bwana mbingu ya pesa ifungukie. In Jesus precious name. Mafuta ya huduma ishuke juu yake. Asante kwa sababu ya toa neema yako kwa ajili ya maisha yake Bwana. Huduma ambayo umeweka ndani yake.
Mafuta ya Roho Mtakatifu natangaza juu yake Bwana, na ukamhudumie from now, nguvu mpya kwake Bwana, muhudumie upya, apokee neema mpya na Roho Mtakatifu. In
Jesus name. Hallelujah. Tamani niombee watu wawili. Bwana Yesu asifiwe. Kanyaga mkono. In the name of Jesus. Baba, naombea huyu dada, ninamkabidhi mikononi mwako. Ninakuomba Roho Mtakatifu ushuke juu yake. And from now, nakuomba umhudumie. Naomba hiyo huduma ichipuke. Naomba hicho kipawa kichipuke. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. Kila roho inayozuia Roho Mtakatifu kwa tumbo, roho ondoka, toka kwa tumbo, toka, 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 toka ndani yake, toka ndani mwake. Achilia huduma, achilia huduma, achilia huduma, achilia huduma, achilia huduma, achilia huduma, achilia, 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 achilia unabii, achilia unabii, achilia.
Unayepigana na huduma hii, I command you now, you are now powerless. Out of my life. Out now. Toka kwa tumbo. Toka kwa kitovu. Toka kwa kifua. Toka kwa miguu. Fungua. In Jesus' name. Out of my life. Fungua miguu. Toka kwa miguu. Fire is in you now. Fire is in you now. Fire is in you now. Fungua miguu. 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 Fungua. Fungua. Toa minyororo yote. Toa kila minyororo. Toa. Kule kulifungia. Toa zote. Toa zote. Hiyo miguu lazima isimame kwa laini ya Mungu. Lazima isimame kwa laini ya huduma. Lazima ajazwe na Roho Mtakatifu. Lazima ajazwe na Roho. I release the anointing of the Holy Spirit. Ninaachilia mafuta juu yake ya kuvuta nira zote, ya kuvuta nira zote, ya kuvuta nira zote, nira zivunjike zote. Kila mliweka kwa miguu, toeni, toa, toa now in the name of Jesus, in the name of Jesus, katoe kwa jina la Yesu. Father, I release your anointing. I release your anointing. Holy Spirit, Roho Mtakatifu ukuje juu yake. Ninakuita Roho Mtakatifu. Kuna kipawa ndani ya huyu dada, ninanena kipate nguvu kuanzia sasa, na ninaomba Roho Mtakatifu ukamhudumie, na ninaomba nguvu zako zikuje juu yake. Anointing yako ifanye kazi, mafuta ya Roho Mtakatifu ifanye kazi juu yake, na kamba zikatikatike. Naomba neema ya uponyaji ifanye kazi kwa mikono yake, mafuta ya kuponya wagonjwa katika jina la Yesu natangaza kwa hii mikono. In the name of Jesus. Bwana, naachilia neema ikafanye kazi juu yake. From now akaanza kusikia sauti yake yako Bwana, na ndoto na confusion zote zikamwachilie. I command every demon out of our life. Every evil spirit, kila madhabahu za kutoka nyumbani zote ziondoke na zimwachilie, ziachilie kila huduma na hata mafanikio yake katika jina la Yesu Kristo. Father, I release your anointing in Jesus' name. Baba, natangaza ukombozi kwa ajili ya udada katika jina la Yesu Kristo. Ufalme wote ulioinuliwa kinyume ninavunja katika jina la Yesu. Maroho za kumtesa na kumhangaisha na kuhangaisha huduma iliyoko ndani mwake, natangaza in the name of Jesus. From now hizo maroho zimwachilie. And I decree the power of your holy name, the anointing of the Holy Spirit ifanye kazi juu yake. From now hiyo huduma ichipuke katika jina la Yesu Kristo. Huduma ya uintercessor ifunguke kwa jina la Yesu. Baba, naomba ukamfungue hata hiyo shida ya tumbo ukaingoza yote, shida ya kila aina katika jina la Yesu. I command every spirit now out of my life. I release the anointing of the Holy Spirit to destroy every yoke in Jesus' precious name. Baba, natangaza from now atasikia nguvu zako na Mungu utaanza kuongea na yeye. Namwombea neema mpya katika jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Wanaondoka na mali, wanaondoka na biashara, wanaondoka na kuinuliwa, wanaondoka na kufanikiwa, wanaondoka na miujiza, maana wanarejeshewa vitu vyao, baraka zao walizoibiwa, wanarejeshewa vitu zao, wamerejeshewa vitu zao, wamerejeshewa mali zao, wamerejeshewa utajiri wao, wamerejeshewa, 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 wamerejeshewa mali zao, hawatahangaika tena. Utajiri umerudi, mali zimerudi, mali zimerudi, utajiri umerudi. Hakuna kuhangaika tena, hakuna umasikini tena, hakuna mateso tena. Mali imerudi, utajiri umerudi, hakuna laana tena. Laana zimevunjika, laana za umasikini, laana za kuhangaika, laana za kuteseka, laana zimeisha. From now,
Mungu amekutajirisha.
Ilete uhai, ili neno Baba lilete uhai, uhai katika mwili, uhai kwa kichwa kinauma, uhai kwa mgongo, uhai kwa miguu, uhai kwa roho yangu, hii roho dhaifu, uhai kwa familia. Hii neno lako linapoenda kucha, Yesu lilete uhai, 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 uhai. Kwa chochote kimekufa kifufuke leo, kwa chochote kimekufa kifufuke leo, kwa chochote kimekamatwa, Yesu kishuka katika nyumba, Yesu kikaachiliwe, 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 afya iachiliwe, afya iachiliwe, fedha ziachiliwe, pesa ziachiliwe, biashara zetu ziachiliwe, ukombozi wetu ukaachiliwe, neema hii iachiliwe Baba,
katika jina la Yesu Kristo. Yesu, tawala kwa madhabahu haya, tawala kwa madhabahu haya, tawala kwa madhabahu haya, tawala kwa madhabahu haya, tawala kwa madhabahu haya. Nena na mioyo yetu mchana wa leo, nena na mioyo yetu mchana wa leo. Uinuliwe kwa sababu wewe ni Mungu waweza yote, wastahili sifa na utukufu. Na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini. Amen. Kila mmoja aseme amen. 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 Nataka tukaribishe aliye na neno mchana wa leo. Nataka atayarishiwe mic vizuri sana tunapokaribisha. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe Bwana, kupokea utukufu, Bwana wa mabwana, hii ewe Bwana wastahili, hii ewe Bwana wastahili ewe Bwana kupokea utukufu. Wewe ndiye Mungu, ewe Bwana, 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 ewe Bwana wastahili, ewe Bwana, wewe ndiwe Mungu, Bwana, Bwana.
Nataka uinue mikono yako mbele za Bwana. Baba, katika jina la Yesu, sante kwa neema yako, sante kwa wakati mwema huu ambapo ni wakati ambao umefika wa kukula kutoka kwa meza yako. Tunahitaji neema yako, tunahitaji Roho yako Mtakatifu, tunahitaji nguvu zako na tunahitaji kutembelewa nawe Bwana. Tunashuka chini ili wewe ukanene nasi, kanene na mioyo yetu katika jina la Yesu. Baba, tunatangaza ya kwamba falme wote wa giza hauna makao, hauna nafasi, hauna mamlaka katikati yetu. Tunakemea kila madhabahu yote ya giza, tunakemea kila nguvu zote za giza, nguvu zote za uchawi, nguvu zote za uganga, nguvu zote za Badilika kupitia kwa neno lako Bwana. Ninaomba nguvu zako Baba zikatembee katikati yetu Bwana. Asante kwa kweli Mungu mwaminifu na hakuna Mungu mwingine kama wewe Bwana. Walio wagonjwa wakapone, na Bwana wa majeshi ukajidhihirishe. Kwa jina la Yesu tunaomba na hata kuamini. Amen. Pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Karibu kwa kiti. Hebu salimia mwenzako, umwambie Pastor Jackson amekusalimia. Haleluya. Enyewe ni wakati na kupitia kwa huu ujumbe pia nitaongelelea kuhusu kuwa mvumilivu katika safari ya wokovu ama safari ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tuingie kwenye kitabu cha Malachi chapter 3 verse 1. Kuna mtu ako na Biblia ya Kiswahili anisaidie? Malachi chapter 3 verse 1 to verse 5. Na pia twende Isaiah chapter 3 verse 14 to 16. Chapter 33 verse 14 to 16. Na pia tutaangalia the book of Revelation chapter 1 verse 6. And then tuende Luke chapter 11 verse 13 and John chapter 3 verse 34. But nataka tuanze na Malachi chapter 3 verse 1. Yangu ya Kiingereza inasema, "Behold, I will send my messenger, and he shall prepare the way before me. And the Lord whom you seek shall suddenly come to his temple, even the messenger of the covenant, whom you delight in. Behold, he shall come, says the Lord of hosts." Verse 2 inasema, "But who may abide the day of his coming? And who shall stand when he appears? For he is like a refiner's fire, and like fuller's soap. And he shall sit as a refiner and purifier of silver. And he shall purify the sons of Levi, and purge them as a gold and silver, that they may offer unto the Lord an offering in righteousness." Verse 4 inasema, Then shall the offering of Judah and Jerusalem be pleasant unto the Lord, as in the days of old and in former years. Verse 5, "And I will come near to you to judgment, and I will be a swift witness against the sorcerers, and against the adulterers, and against false swearers, and against those who oppress the hireling in the wages, the widow and the fatherless, and that turn aside the stranger from Israel. Fear not me, says the Lord of hosts." Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wa Mungu Malachi, Mungu anaongea kupitia kwa kinywa chake kuhusu wana wa Israeli. Na naweza nikasema wana wa Israeli ni sisi siku hizi, ama katika kizazi hiki ni sisi. Bwana Yesu asifiwe. Na ukisoma hii maandiko unaona Mungu ananena kupitia kwa huyu mtumishi ya kwamba atatuma mjumbe mbele yake ambaye ni mjumbe wa agano. Bwana Yesu asifiwe. Na huyu mjumbe wa agano ambaye alikuwa anaongelelewa enzi zile si mjumbe mwingine, ni Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokumbuka John ndiye alitumwa mbele yake ili aandae njia. Haleluya. Au kila mmoja anakumbuka sauti kutoka jangwani. Haleluya. John the Baptist. Bwana Yesu asifiwe. So Mungu akatuma mjumbe mbele yake ili Yesu Chini inasema, for he is a refiner's fire and like a fuller's soap. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisoma hii neno utapata ya kwamba kuna sauti Mungu anaongea. Jinsi wakati mtu ana grow, wakati mtu wako katika safari ya imani, kuna vile Mungu hutaka amtengeneze. Haleluya. Na hapa hali ya kutengenezwa ndio watu wengi huogopa na wanaacha safari ya imani. Haleluya. Kuna vile Mungu hutaka kutengeneza Ukristo na kuna vile Mkristo hataki kutengenezwa na Mungu, kwa sababu mwili na roho wako na vita. Haleluya. Ndio maana andiko linauliza ni nani anaweza kustahimili kuja kwa Mungu, na ni nani anaweza kuvumilia wakati Mungu ataapia kwake. Maana ni kama moto ambao unatengeneza dhahabu. Kitambo dhahabu itengenezwe iitwe dhahabu, lazima ipitishwe kwa moto. Na watu hawapendi moto. Haleluya. Angalia mwenzako, mwambie moto unachoma. Watu hawapendi moto, lakini wakati Mungu anakutengeneza, upende usipende, lazima upitishwe kwa moto. Haleluya. So anauliza ni nani anaweza kuvumilia ama ngojea wakati wa kukuja kwake. Bwana Yesu asifiwe. And he shall sit as a refiner and a purifier of silver. And he shall purify the sons of Levi. The sons of Levi ni wana wa kuhani. Haleluya. Na ukisikia wana wa kuhani, Revelation chapter 1 verse 6 inasema ya kwamba sisi tumefanyika wa makuhani na wafalme wa dunia hii. Mungu ametufanya makuhani na wafalme kwenye hii dunia kama watoto wake. So wakati anasema hapa ata purify the sons of Levi, lazima akupurify na lazima ukubali utengenezwe ndio ukue kila Mungu ambacho anataka ukue. Haleluya. Angalia mwenzako, mwambie usitorokee safari kwa sababu ya majaribu. Haleluya. Mwambie uko jikoni unatengenezwa. Haleluya. Na ni Mungu anakutengeneza. Maana he shall purify the sons of Levi and purge them as gold and as silver, that they may offer unto the Lord an offering in righteousness. Haleluya. Kutoa sadaka sio kutoa tu, lazima ukuwe umetengenezwa na ukubali kutengenezwa ndio ukubalike na Mungu, kwa sababu ukitoa sadaka ndio ukubalike, inaweza kataliwa, lakini wewe ukikubalika na Mungu, ukitengenezwa na Mungu na ukubalike, hata kile utatolea Mungu kitakuwa kimekubalika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hiyo inaweza kuwa ujumbe ya siku ingine, lakini ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana in the book of Romans chapter 12 verse 1 inasema ya kwamba ndugu zangu, itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo hai, takatifu, inayopendeza kwa Mungu. Na andiko linasema ya kwamba ndiyo ibada ya thamani kwetu mbele za Mungu, ibada ya maana. Wakati unajitolea mbele za Mungu, unatoa mwili wako kama dhabihu iliyo hai, unakaa maisha ya utakatifu, hiyo ndio ibada inapendeza Mungu. Wakati utakuja kutolea Mungu ukiwa hivyo, mbingu zitakubali kile utaleta kwa madhabahu na utaona matokeo. Haleluya. So lazima Mungu apurify the sons of Levi. Haleluya. Ambao ni wewe na mimi lazima tutengenezwe na lazima tukubali kutengenezwa ili tukue kile Mungu ambacho anataka tukue. Bwana Yesu asifiwe. Then shall the offering of Judah and Jerusalem be pleasant unto the Lord, as in the days of old, and
Amen.
Unajua enzi za kale zilikuwa zinakubalika na Mungu anakuja kwa kishindo kupokea sadaka, lakini siku hizi hakujangi.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Na hata akikuja anakuja kwa kiwango kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na unajua kwa nini? Namba 1, Mungu anaangalia utakatifu. Namba 2, Mungu anaangalia kile unampimia kumletea na zile unabakisha. Haleluya. Kuna vitu Mungu anaangalia, lakini anasema hapa akitutengeneza sadaka zetu zitakubalika kama enzi za. Haleluya. Na hapo chini anasema aje? Zikisha kukubalika, anasema verse 5, and I will come near to you to judgment, and I will be swift witness against the sorcerers and against the adulterers, and against false swearers, and against those who oppress the hireling and hireling in his wages, the widow and the fatherless, and that turn aside a stranger from his right, and fear not me, says the Lord of hosts. Yaani anasema ya kwamba nami nitakaribia, nitakuja karibu na nyinyi. Sadaka ikikubalika, Mungu anasema nitakuja karibu na nyinyi na nitakuwa shahidi
Wepesi.
kwa maadui, kwa wachawi, kwa waganga, kwa wale watu wanatutesa. Haleluya. Unajua siku hizi watu wanalia uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Watu wengi wanalia uchawi sababu inatesa Wakristo. But hii ndio njia ambayo Mungu anaweza tupigania. Ukishakubalika kwa Mungu, sadaka zako zikubalike, Mungu atakuja karibu na wewe na atakushahidi kwa wachawi, kwa wanaowatesa, kwa wanaopigana na nyinyi, wanaopigana na wajane, wanaotenda maovu kinyume chenu. Mungu anasema atakuja karibu nanyi na atatusaidia na atatupigania na atatutetea, atatusimamisha na ataturejesha. Haleluya.
Amen.
Tukisha kubalika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu ananipata vizuri? Haleluya. Anasema I will come near you. Tunahitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale watu wa huko nje ambao hawajaokoka wanahitaji Mungu. Kila mtu anahitaji Mungu. Wengine situation ambao wanapitia ni ngumu, wanahitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndio Mungu akuje, lazima ukubali akutengeneze. Ndio Mungu akuje, lazima ukubali mapenzi yake itendeke kwako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima umuulize Mungu, unataka nini kwangu? Unataka nitembee aje na wewe? Unataka tuishaje mimi na wewe? Sababu watu wengine tuko jikoni tunatengenezwa na Mungu, lakini tunalalamika. Tunatengenezwa ili yale tunalia. Tunatengenezwa na tunaona mambo ni magumu kwetu. Na hatuulizi Mungu ni nini inaendelea kwa maisha yetu. Hatuulizi Mungu ni nini ambacho kinasababisha hii hali. Haleluya. Sababu wakati unauliza Mungu, Mungu anajibu. Hata kama atapitia kwa ndoto, hata kama atasikia sauti, hata kama ataongea na mtumishi wake, ujue ni nini ambacho kinasababisha hali yako ikuwe hivyo. Mungu anaongea. Saa zingine tunaumia na tunaona kana kwamba zile shida ama yale mambo tunapitia ni kama watu wanaweza wakatusaidia. I can tell you for truth and for sure, hakuna mtu anaweza kukusaidia isipokuwa Mungu. It is only God. Hallelujah. Hali ziko. Bwana Yesu asifiwe.
Mungu ataongea.
Amen.
Lazima Mungu ataondoa hiyo hali.
Amen.
Lazima hukumu utaondoka.
Yes.
Lazima vita ito. To God all things are possible.
Yes.
Nothing is impossible. Hallelujah.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isaiah chapter 33 verse 14. 33 verse 14 inasema, the sinners in Zion are afraid, fearfulness are surprised the hypocrites. Who among us shall dwell with the devouring fire? Who among us shall dwell with everlasting burnings? He who walks righteously and speaks uprightly, he that despises the gain of precious, who shakes his hands from holding of bribes, who stops his ears from hearing of blood, and shuts his eye from seeing evil. He shall dwell on high. His place of defense shall be munitions of rocks. Bread shall be given to him, given in his waters.
Shall be sure.
Hallelujah. Verse 16 huwa inanipendeza sana. Ukikaa maisha ya utakatifu. Verse 16 inasema hivi. Inasema, he shall dwell on high. His place of defense shall be the munitions of rocks. Bread shall be given him, and his waters shall be sure. Yaani inasema his waters, unakaa na Mungu. Lazima Mungu aonekane kwako. No matter the situation. Hallelujah. No matter the situation ambayo unapitia. But Mungu ambaye usiku na mchana, Mungu ambaye unamwamini kwako.
Unamwita akuje
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na mimi siku ya leo ninaamini Mungu atakuja kwako. Bwana Yesu asifiwe. Imani ndio muhimu sana. Nataka uamini Mungu kitu moja, ya kwamba hata kama hali iko namna gani, ya kwamba Mungu ataenda kutenda jambo jipya, ya kwamba hiyo hali itaenda kubadilika. Maana si kwa nguvu, si kwa uwezo, ni kwa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Shawahi wakati unapitia hali na unaita Mungu, kile Mungu anaweza tuma kwako akupee ni Roho Mtakatifu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Na Mungu akikupea Roho Mtakatifu, huyo Roho atakupea kila kitu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko inauliza kama tunajua kupea watoto wetu vitu vizuri, si zaidi sana tukimwomba Mungu kutupea Roho wake Mtakatifu. Haleluya.
Amen.
Na Yesu anamaanisha ya kwamba sisi kile tunajua, Bwana Yesu asifiwe, na tunapatia watoto wetu ni vitu ambavyo wanataka, lakini Mungu akitaka kutupatia wakati tunamuomba anatupea Roho Mtakatifu. Maana Roho Mtakatifu amebeba kila kitu tunachohitaji.
Amen.
So Mungu anatupea Roho Mtakatifu. Wakati unaambia Mungu nipe pesa, wakati unaambia Mungu nataka hii, yeye anakupea Roho. Roho ambayo itakupatia kile ambacho unamuitisha. Na hiyo roho ikiingia ndani mwako unapata hata zaidi. Haleluya. Unapata hata zaidi ya kile unaitisha, zaidi ya kile ambacho unaomba. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Siku ya leo mpendwa, nakuombea kitu kimoja. Mungu akusaidie umjue zaidi. Mungu akusaidie na uondoe masikio yako sana kwa watu. Upatie masikio yako Mungu sana, ili usikie kile ambacho Mungu ataongea kwa sababu ya maisha yako, kwa sababu ya familia yako, kwa sababu ya kanisa. Haleluya. Na utaona Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu vile tunaonaga ni kana kwamba Mungu anafanya.
Mungu hatumiagi nguvu kututendea mambo. Haleluya. Lakini sisi tunaweza tumia nguvu kufanya mambo. Haleluya. Lakini Mungu akitaka saa hii akutendee jambo, atakutendea hata pasipo kung'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nataka uamini Mungu, na kuanzia leo tuamini Mungu kwa dimension nyingine, ya kwamba hata tukitembea vitu vitakuwa vikifanyika hata pasipo kujua. Haleluya. Yaani ukitembea upate sio wewe unatembea, ni Mungu anatembea ndani mwako. I remember last year nikiwa kwa mlima, kwa sababu nilikaa sana huko. Kuna kazi nilikuwa ninafanya huko. Bwana Yesu asifiwe. Nilijipatia kazi fulani, nikasema kwa sababu niko mlimani na inashinda huko, kila asubuhi nitakuwa nikifanya hii hapa mlimani tu, kwa sababu ni compound ya Mungu. Then I remember one night mwendo wa saa 5 Mungu alikuja akaniambia niitishe chenye unataka. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mimi nikaanza kujiuliza, Mungu ukiniambia hivi utanipea saa hii? Haleluya. Sasa nikakaa, Mungu akaniambia tena niitishe chenye unataka. So nikaenda nikakaa mahali nikaandika vitu na nikaenda kwa madhabahu nikapeleka hapo, nikaenda nikaambia Mungu nataka hii, nataka hii na hii na hii na hii na hii, na nikatafuta sacrifice nikapeleka. Bwana Yesu asifiwe. So from there kile niliitisha Mungu nilimuitisha, lakini hakuniambia kana kwamba atanipea wakati huo. But nikaakaa nikaanza kuona sasa kidogo yale mambo niliambia Mungu kwamba ndio nataka, nikaanza kuona ikianza kufanyika fanyika. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo nikaelewa kitu. Kuna vile Mungu anataka tukae, kuna vile huwa Mungu anataka tumwamini, kuna vile Mungu anataka tumuone. Ndio tukimuona kwa hiyo dimension, yeye ataonekana kwetu kwa njia ingine, kwa kiwango kingine, atatubadilisha kwa kiwango kingine. Na Mungu akianza kukubadilisha, lazima abadilishe ndani, aanze kubadilisha ndani mwako. Haleluya. Na akianza kubadilisha ndani mwako, karakta yako inaanza kubadilika, na hata watu wanaanza kukuona kwa njia ingine, kwa sababu wewe sio yule tena, wewe ni mwingine ambaye amebadilishwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Tunahitaji imani ya kiwango cha juu. Upate tukitembea hivi, Mungu anafanya kazi, na tunajua na tunaelewa ni nani anafanya kazi ndani mwetu na ni nani tunatembea na yeye. Ukielewa hivyo, hautang'ang'ana na mambo. Utangojea Mungu alete kila jambo kwa wakati wake. Haleluya. Hautang'ang'ana na jambo yoyote. Utangojea Mungu hakuhudumie kwa wakati wake, hakubariki kwa wakati wake. Maana kuna watu wako hapa na hivi wako hapa wanafaa wakuwa wamebarikiwa sana, lakini kuna level ya imani ambao hawajafika. Naomba uinue imani ndio uanze kuona manifestation ya Mungu. Uinue imani uone Mungu akitembea kwa njia ambayo haukuijua, haukuitarajia. Bwana Yesu asifiwe. Jana, hata nitoe huu ushuhuda. Jana niliamka nikasikia niende town, na nikienda town nikawa sikuwa na pesa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa nimeishiwa na pesa jana, so nikachukua hatua nikaenda town. Nilipoenda town nikaenda nikasalimia mtu mwingine, tukaongea, na tulipoongea nikaenda nikasalimia sister yangu, alafu tukaachana.
Sikuwaambia kana kwamba sina pesa. Nilipoachana nikitembea nikaambia Mungu niko town na nataka kurudi nyumba na saa hii nasikia njaa. Haleluya. Kaambia Mungu saa hii kwanza nasikia njaa. Sasa Mungu akaniambia enda kwa ile hoteli ukule. Kumbuka sina pesa. Haleluya. Enda kwa ile hoteli ukule. Ani hapo CBD hapo. Na nikibidi nikaenda nikaingia kwa hoteli nikaletewa menu nikaangalia nikaona nikule chips. Na sina pesa. Haleluya. Na nikaitisha chips nikaletewa. Nikakula chips. Nikaangalia nikauliza niitishe nini ingine, nikasema juu nilikuwa kwa maombi na ndio nimefungua, wacha nisikule sana. Sasa nilipomaliza kukula nikaitisha maji. Haleluya. Nikakaa nikaitisha maji. Baada nikikunywa maji pole pole, pesa zikaingia kwa simu. Nikasikia simu imelia. Pesa zikaingia. Na hakuna mtu tulikuwa tumeagana nitumie pesa. Zikaingia kwa simu nikalipa. Na nikaenda nika withdraw zingine nikapata fare na nikabaki na pesa. Angalia mwenzako mwambie imani. Haleluya. Imani ni kitu ambacho haunanga, yani ni kitu ambacho huwezi ukanunua na kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Imani ni kuamini Mungu yupo na Mungu ndiye kila kitu na Mungu anakaa ndani mwako na Mungu unatembea na yeye. That is what we call faith. And that faith inaweza ikakupea kila kitu. Bwana Yesu asifiwe. Faith inaweza ikakupatia kila kitu. Watu wengine imani yao iko chini na wanahitaji kwenda mbali. Nakwambia unahitaji uinue kiwango cha imani. Na kuinua kiwango cha imani ni kuomba sana na kusoma neno la Mungu sana na kutafuta Mungu sana na kumwamini kwa njia za juu. Bwana Yesu asifiwe. That is what we call faith. Faith inakupatiaga kile ambacho hauna. Na faith inaweza ikakuonyesha kwamba hapa kuna njia, macho ya nyama ikiona ukuta. Faith inakuambia kuna njia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Angalia mwenzako mwambie faith. Mwambie you need faith. Hallelujah. If you want to conquer demons ya 2024, you need a higher level of faith. Na utashinda. Na hii mwaka itakukubali. Na wewe utakubaliana na mwaka. Na mwaka itakutolea baraka zake. Haleluya. Unajua mwaka inaweza ikakukubali na wewe ukose kukubali mwaka. Ama ukubali mwaka na mwaka ikose kukukubali. So ukikubali mwaka na mwaka ikose kukukubali, haitakutolea baraka zake. Utalia mwaka mzima. Mapito magumu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukikubaliana na mwaka, Yesu alisema ya kwamba nilikuja kutangaza mwaka uliokubalika kwa wale ambao wameteswa na miaka mingine. Bwana Yesu asifiwe. Akasema sasa nimekuja kutangaza uliokubalika.
Mwaka Amen.
Ina maana yake kwamba kuna watu walikuwa wamekataliwa na ile miaka mingine, walikuwa wameteseka, lakini Yesu akakuja kutangaza, na sio wote walibarikiwa, lakini wale walioamini walikubaliana hiyo mwaka na waliona baraka za mwaka.
Yes. Amen.
Kila mwaka unakuanga na mapengo zake, kila mwaka unakuanga na madhabahu zake. Maana shetani anajua kule tunaenda na anajua na anaona ni nini Mungu ametuwekea. Ndio maana Mungu anatuambia ya kwamba tukuwe na imani, hata kama ni ndogo, ataitumia na atasababisha mambo makuu na makubwa kufanyika.
Amen.
Haleluya! Atasababisha mbingu kufunguka, atasababisha miujiza kuachiliwa. Haleluya!
Shida. Mungu hananga shida. Haleluya. Mungu hananga shida. Lakini tukijialign vizuri na Mungu, baraka za mwaka zinakuja kwetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hatutang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajua tunataka nini, na Mungu anajua kile kinatufaa hii mwaka. Haleluya. Kwa hivyo itisha Mungu kile kinakufaa huu mwaka, na utapata kwa Mungu, na hautang'ang'ana. Haleluya. Na utaanza kuona ngome za giza ambazo zilikuzuilia zikivunjika, zingine zikikuondokea. Haleluya. Mambo ikifanyika. Bwana Yesu asifiwe. Unajua saa zingine kuna kitu nilikuja kugundua. Unaweza kuwa na maono makubwa sana ya huduma ama maono makubwa sana ya kufanya biashara, lakini ukicheza hautawahi fanya hiyo biashara. Ukicheza hautawahi fanya hiyo huduma. Ukicheza hautawahi fikia ndoto zako, kwa sababu yale maroho yanakuwinda na yanawinda hizo ndoto na hayo maono yanakaa ndani ya watu, na wengine huwezi tarajia.
Yes.
Mwingine anaweza kuwa ni rafiki yako, lakini ndani yake kuna roho inasema ya kwamba mahali unataka kuenda huwezi fika hapo,
Yes.
na akikuzima huwezi enda unless ugundue ile roho inakuwinda, huwezi enda mbali.
Yes.
Unaweza kaa miaka mingi sana ukiuliza ni nini inakukula, ni nini inatesa maisha yako, kumbe ni roho iko karibu na wewe. Haleluya. Ukiwa na imani, roho ya aina hiyo lazima Mungu akufunulie, because platform ya Mungu ni imani kwetu. Ukitaka Mungu akuje haraka kwako, tumia imani, utamuona. Bwana Yesu asifiwe. So kuna roho huwa zinawinda kule tunaenda, kuna roho huwa zinawinda. Unajua hapa duniani, wacha nikwambie kitu, hapa duniani kuna mambo ya hapa duniani na kuna mambo ya kiroho ambayo wanaoperate rohoni, na ulimwengu wa rohoni huwa kunakaa malaika na mapepo, na huwa wanaonana vile tunaonana. Ulimwengu wao huwa wanaonana hivyo. So wakati malaika wako ametumwa na Mungu alete baraka zako kwako, mapepo zile zinapigana na wewe huwa zinaona, na hapo huwa inategemea ile nguvu iko ndani yako ya kiroho. Kama ile nguvu iko ndani yako ya kiroho ni nguvu ndogo, huyo malaika anaweza kuwa hijacked, azuiliwe kufika kwako, ama wewe uondolewe kwa laini ya Mungu. Ukiondolewa kwa laini ya Mungu, malaika atarudi na atakuja next year, lakini Mungu akikuhurumia anaweza rudi tena. Bwana Yesu asifiwe. But akirudi itabidi uombe sana. Bwana Yesu asifiwe. So na ndio maana ukisoma in the book of Ephesians chapter 3 verse 20 inasema ya kwamba Mungu atatubariki kulingana na ile nguvu inakaa ndani mwetu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuomba tupate nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji kuomba Mungu akuje kwetu tupate nguvu ya kutosha ambayo itatuwezesha kupambana na ulimwengu wa giza. Haleluya. Kwa sababu ulimwengu wa giza uko serious na sisi hapa duniani tunacheza. Bwana Yesu asifiwe. Tukipata nguvu ya kupambana tutashinda na tutajua ni nini iko mbele yetu. Bwana Yesu asifiwe. Hatutakaa kwa giza. Mungu anatuonyesha kile ambacho shetani ameandaa mbele yetu, na tutajua vile tutapigana vita na vile tutashinda. Haleluya. Lakini tukiwa kwa giza, Itakuwa ngumu kwetu kujua na kuelewa. Bwana Yesu asifiwe. Tunahitaji Mungu atusaidie, ndio njia zetu zitembee na njia za Mungu. Haleluya. Ndio mpango wa Mungu utimie kwetu. Tunahitaji Mungu, na tunahitaji tuelewe Mungu, na tunahitaji tumjue Mungu, na tunahitaji tuamini Mungu kwa kiwango cha juu. Haleluya. Kuna madhabahu zingine hautavunjiwa na wachungaji hata uende wapi. Zingine itabidi ukubali kulipa gharama. Haleluya. Wewe mwenyewe usimame kwa maombi, Mungu akuvunje vita. Haleluya. Na wakati tunavunja vita haikuwangi rahisi. Watu wengine huwa wanatoroka, lakini unapata ile vita inawaandama tu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna madhabahu zingine Mungu hata alau watumishi wa kukujie mpaka utengenezwe kwa maombi, akufundishe yeye mwenyewe. Kuna wakati nililia Mungu nikamwambia hali hii ni nzito. Nikakutana na mtumishi mwingine akanielezea hali vile iko, lakini akaniambia Mungu amesema mwenyewe ndiye atakufungua. Haleluya. Sasa nikakutana na mwingine akaniambia tu hivyo, nikajua hapa inahitajika mlimani, hapa ni kutengenezwa, nipende nisipende, hapa ni kutengenezwa. Bwana Yesu asifiwe. Na ukikubali kutengenezwa na uvunje vita na Mungu, utakuwa mshindi na hakuna kitu itakushitua. Hautakuwa mwoga tena, hautaogopa tena. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukisoma Judges chapter 1 utapata ya kwamba kuna mataifa ambao Mungu hakuruhusu wana wa Israeli wayamalize hayo mataifa. Mungu aliambia Joshua, haya mataifa hayatamalizwa, kwa sababu yakimalizwa wana wa Israeli watakuwa wavivu, hawatajua vita. So Mungu akaachana na hayo mataifa, ndio wana wa Israeli wajifunze vita na wao. Haleluya. Na maandiko yanasema ya kwamba wana wa Israeli walipigana na hayo mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Na haikuwa rahisi. So kuna watu wengine utapata ya kwamba vita kumalizwa kwako na Mungu haitamalizwa vile unaona. Itabidi ujifundishe vita na mambo mengine ambayo unapatana nayo kwa maisha. Bwana Yesu asifiwe. Maana hayo mambo ndio yatakujenga kwa imani, ndio yatajenga imani yako ikuwe imani iko na nguvu ambao hata inaweza tegemewa na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Naamini kuna mtu anatengenezwa, na ninasikia Roho wa Mungu akiniambia hivi, kuna watu anatengeneza imani yao, lakini wanaona wanafuatwa nyuma.
Kana kwamba
Sio kufuatwa, unatengenezwa. Kubali utengenezwe. Haleluya. Angalia mwenzako, mwambie kubali utengenezwe na Mungu. Haleluya. Kwa sababu ukikataa kutengenezwa, hujui kana kwamba kuna watu kwenu wanakungojea uwasaidie. Kuna watu wanakungojea uwasaidie, lakini unalia mambo mengi. Kubali utengenezwe na Mungu. Na uulize Mungu, unataka nini kwangu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atakwambia chenye anataka kwako. Bwana Yesu asifiwe. Sababu wewe ni mtumishi na unalalamika. Bwana Yesu asifiwe. Unalalamika. Sikia sauti yangu. Kubali utengenezwe na Mungu. Enda, ukitoka hapa, enda uulize Mungu anataka nini. Atakwambia kile anataka. Bwana Yesu asifiwe. Ukitoka hapa, Haleluya. Wewe ni mtumishi wa Mungu. Ukitoka hapa, enda auliza Mungu unataka nini, atakwambia kenye anataka kwako. Haleluya. Atakuonyesha ile njia utaenda nayo. Bwana Yesu asifiwe. Na utaona Mungu kile atafanya. Haleluya. Haleluya. Nasikia wewe ni mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ndio mambo ni magumu, enda ulize Mungu anataka nini, atakwambia yenye anataka. Haleluya. Na utaona njia. Bwana Yesu asifiwe. Nasema wewe ni mtumishi wa Mungu. Haleluya. Mambo ni magumu, hali ni ngumu, enda ulize Mungu anataka nini. Haleluya. Na atakwambia chenye anataka na atakuonyesha njia. And from there milango itaanza kukufungukia, hautang'ang'ana. Bwana Yesu asifiwe. Hey, Jesus. Nataka tusimame. Ninasikia kuna mtu anahudumiwa na Mungu. Kuna mtu macho ya rohoni ilifungwa, macho yake ya kiroho ilifungwa, ilikamatwa. Anafaa kuwe anaona mambo, Mungu anamtumia kuona, lakini macho iko na giza, kuna pazia imewekwa kwa macho yake. Wakati anajaribu kuona maono huwa anaona wazi na inaondoka. Haleluya. Kuanzia leo Mungu ataanza kukufungua macho yako. Kuanzia leo utaanza kuona vision, utaanza kupokea ndoto. Oh, utaanza kuona visions, ndoto zitaanza kukuja. Ndoto zitaanza kukuja kwako, hautang'ang'ana tena. Vita vya kiroho umepigana sana, lakini Mungu atakukomboa. Uzito utaondoka kwa anga yako, maisha yako itakombolewa, anga itafunguka, utapenya kwa maombi na laini ya Mungu itakuja kwako. Ninaongea na mtu ambaye Mungu anataka kumfanya nabii. Mtu ambaye Mungu anataka kumfanya mwinjilisti. Mtu ambaye Mungu anataka kumfanya mtume. Na ako kwa nyumba hii, hali zimekuwa ngumu, mambo magumu na mazito ameyapitia. Hata sauti ya Mungu alikuwa anasikia sauti ya Mungu na ilienda. Natangaza from now, sauti ya Mungu inarudi tena. Sauti ya Mungu itarudi kwako, utaanza kusikia sauti ya Mungu aidha katika ndoto ama ukiwa umelala. Sauti ya Mungu itakuja kwako, utaanza kusikia hiyo sauti, itarudi hata kama ilienda. Neema inarudi, neema inarudi kwako, neema inarudi kwako, neema inarudi kwako, neema ya kutumika tena, neema ya kujua mambo tena, neema ya kuhudumiwa na Mungu tena, neema ya kuonyeshwa mambo na Mungu inarudi tena kwako. Neema ni nyingi. Mungu anasema neema inarudi. Hautaenda kung'ang'ana tena, hautang'ang'ana tena kusikia Mungu, hautang'ang'ana tena. Ulikuwa unasikia Mungu na sauti ikaenda, hiyo neema inarudi tena. Ulikuwa unaota ndoto nzuri na zikaenda, ukaletewa ndoto mbaya ambazo zimekufanya upitie mambo magumu. Ndoto mbaya zinaondoka, Mungu anarejesha ndoto nzuri kwako, ndoto ambazo utazielewa. Kuna watu nafsi zao zilichukuliwa. Nataka uinue mikono yako mbele za Mungu. Kuna watu nafsi zao zinaondolewa kule zilienda kuingizwa. Nafsi zao zimekamatwa kwa makaburi. Nafsi zao zimekamatwa kwa ufalme wa giza. Wakilala wanaamka wakiwa wamechoka. Natangaza from now, be free in the name of Jesus. Mungu akukomboe na atoe nafsi yako kule ambako ilienda kuingizwa. Mapepo ambayo yanatumika kwa kutumia nafsi yako, nguvu za uganga na uchawi zikakuachilie kila mizimu. Natangaza itoke kwako na iachilie maisha yako. From now, nafsi yako irudi kwako.
Of Jesus, that